Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa mzee wetu Rais mstaafu wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ustadh Musa Zungu, mlolongo ni mrefu na mawaziri Suleiman Jafo, mdau wa mazingira yule, tuna Sheikh Abdallah Ulega, mbunge wetu wa Mkuranga na waziri wa mifugo, lakini pia nisimsahau mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam Bwana Abbas. Lakini nisisome sana kwa sababu muda, lakini pia na mzee wa wazee wa mkoa wa Dar es Salaam Mwinyi Matimbwa. Lakini bora nikimbilie kwenye itifaki imezingatiwa ili tusiwacheleweshe sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, hakika ya hii Qur'ani inawaongoa watu kuendea katika yale mambo mazuri zaidi na maadili mazuri zaidi yaliyonyoka zaidi. Pengine kama kuna aya inayozungumzia maadili, basi mojawapo ni hii iliyoko kwenye Suratul Kahfi. Lakini nimeitaja hii kwa sababu ndiyo kauli mbiu iliyokuja mwaka huu, Qur'ani na maadili. Na kauli mbiu hii imekuja katika wakati muwafaka sana, kwa sababu tuna janga limetuingia la kimaadili ambalo hatukulizoea kuwa linataka kurasimishwa kwa nguvu na wenye maguvu, na ili hali halifai kuwa hivi hivi wala kurasimishwa. Lakini pia nisisahau kazi iliyofanywa na Sheikh Othmani Kaporo katika kutengeneza jambo hili la tahfidhi ya Qur'ani tukufu. Ametekeleza kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayosema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, hakika ya Mwenyezi Mungu anapenda mtu akifanya jambo alifanye kwa ufanisi. Mapema sana miaka 1444 iliyopita Mtume ametaka ufanisi. Na katika jambo hili la kuhifadhisha Qur'ani, Sheikh Kaporo ana nafasi ya juu sana katika ufanisi wa utekelezaji wa mambo haya.
Ushahidi ni hili kundi la wanafunzi ambao tayari wameshachukua shahada za juu na wengine alhamdulillah madc, lakini na kundi hili wengi wao hawajapata ajira, na mimi naunganisha sauti yangu kupitia sauti yake ya jamani, nyinyi mnayomiliki mashirika makampuni makubwa makubwa, wapeni kipaumbele hawa vijana kwa kuwapatia ajira, kwa sababu mimi binafsi nimeonja nilipobeba shahada ya sheria alafu nikawa sikupata ajira upesi. Nimewahi kuendesha teksi bubu hapa Dar es Salaam na leseni sina mfukoni miaka mitatu. Hatimaye nikaingia kuwa mwalimu wa sekondari, nikatoka hapo baadaye ndio hivyo imamu mkuu wa msikiti wa Manyema, mpaka hapo nilipopata ajira. Imechukua muda, niliona tabu. Sasa kama mimi nilivyoona tabu, bila shaka na hawa wana tabu. Kwa hiyo wale ambao wanao nafasi za kuwaajiri wawape kipaumbele hawa ili wasipate tabu ile ambayo mimi nimeigusa. Kwa hiyo nimpongeze sana Sheikh Othmani Kaporo kwa matunda haya ambayo ametuandalia. Ni vijana wetu hawa, na hawa hawa insha Allah ndio watakuwa wanasiasa wetu, watakuwa mawaziri wetu, watakuwa wabunge wetu, watakuwa madaktari wetu, watakuwa mainjinia wetu, watatutengenezea yale tunayoyataka kimaendeleo katika nchi yetu. Kubwa zaidi, watakuwa ni watu wa maadili, kwa sababu wamepambika kwanza na Qur'ani kabla ya kitu kingine chochote. Na bila shaka imani yetu ni kwamba mtu akiwa waziri lakini amehifadhi Qur'ani, bila shaka huyu atakuwa ni waziri mzuri zaidi kuliko yule ambaye bahati mbaya hakuhifadhi. Lakini uzuri zaidi tunautaka. Hawa wasiohifadhi alhamdulillah wamefanya vizuri zaidi na wanaendelea kufanya vizuri zaidi katika shughuli zao. Sasa sikwambii hapo hapo akiwa amepambika na Qur'ani tukufu. Mimi nimeagizwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, nikija hapa wakati nikimwakilisha, chonde chonde, niseme chonde chonde, tushikamane pamoja, kwanza kabisa kulinda amani ya nchi yetu. Tushikamane pamoja kwa nguvu zetu zote, kupiga vita kwa nguvu sana, tena kwa mkono wa chuma, kwa mujibu wa sharia, hili janga lililotusogelea linalowanyemelea watoto wetu, vijana wetu mashuleni na sehemu nyingine. Lakini si hasha kwa hila na njama za watu wenyewe hao wanaolisimamia, hawatoishia kwa vijana tu, iko siku watataka na wazee nao wajiunge na jambo hilo. Ni wabaya wale, hawaaminiki. Hii ni hatua tu, pengine wameanza na vijana wadogo wadogo, wakisha kuwaona haya tayari watasema na haya hivi vizee navyo kabla havijenda kabrini, ngoja tuifanye iwe mizee ya kishoga shoga. Aadhana Allahu min dhalik. Wale watu ni wabaya, hawaaminiki. Kwa hiyo bora hapa hapa kwenye ufa, kabla ukuta wenyewe haujaanguka, tuzibe zibe nyufa hizi, tukazane, tusimame, tukatae ukweli wa kukataa. Na miongoni mwa njia ya kukataa ni kujitahidi kujitegemea. Ikiwa kulima tulime, ikiwa kufanya kazi tufanye kazi, ikiwa kusoma tusome, ili tusiwe wahitaji wa kila kitu. Kupitia uhitaji huo watatuambia kwa ili nikusaidieni hivi, fanyeni hivi, ili msaidiwe hivi, fanyeni hivi. Basi itakuwa hata wazee wanataka msaada fulani, basi nao watatakiwa wafanye hivyo. Sasa huko nako Hawaaminiki. Kusema kweli, haya ndiyo aliyoniagizia Mheshimiwa Mufti niyazungumze hapa, kwa sababu ndiyo jambo lilokuwepo uwanjani. Qur'ani ipo toka zamani, maadili mema alhamdulillah, wazee wetu wametuadilisha, japokuwa hivi sasa hivi baadhi ya wazazi hawana maadili, lakini insha Allah tutawapunguza hao baadhi ya wazazi ili wazidi wazazi wenye maadili, ili nchi yetu iwe nchi nzuri ya amani na utulivu kama hivi tunavyokwenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.